Vladimir Putin ametuma midege miwili ya kwenda huko Gaza. Vladimir Putin huyu mtaalamu huyu mtata huyu ametuma midege miwili kwenda huko Gaza, na kama unavyoweza ukaona hapo. Kwa hiyo tunachoweza kukiongea ni nini au tunachoweza kusema ni nini hasa? Kumbuke kuwa tulisema hapa kuwa Putin yeye kama yeye hataweza kuisaidia Hamas moja kwa moja, kuingia moja kwa moja kwenye kuisaidia Hamas. Lakini hii midege ameituma ni midege ya nini hasa? Hii midege imebeba nini hasa huko ndani? Okay, by the way sio Gaza, maana Gaza unajua mpaka wameacha mpaka mmoja tu, hawa wa nini hawa wa Israeli. Wameacha mpaka mmoja tu, mpaka ambao ni mpaka mkubwa ni mpaka wa Misri, kati ya Misri na Gaza. Kwa sababu ukumbuke hii Gaza walikuwa wameizingira, iko kwenye mzingo. Na ipo kwenye mzingiro. Kwa hiyo wameacha mpaka huo mmoja tu kwa ajili ya misaada ya kibinadamu. Na hiki Putin alichokipeleka au anachokipeleka huku sio silaha, hapana, ni chakula. Kwa sababu wale watu wanapata shida kwa sababu ya chakula. Na ukumbuke hauwezi ukaenda Gaza bila kupita Israeli. Lakini pia vile vile huwezi ukaenda Gaza bila kupita Misri. Haya ndo mambo mawili ya msingi ya kuweza kuyazingatia. Huwezi ukaenda Gaza wala huwezi ukaenda Misri bila kupitia kwenye mpaka ambao mpaka huu ni mpaka wa Misri. Hauwezi ukafanya hivyo. Lakini pia hauwezi ukaenda Gaza bila kupitia mpaka wa Israeli. Kwa wameizingira hivi hivi. Kwa hiyo sasa Putin ametuma hii midege mikubwa, na hii midege ameituma kwa ajili ya kupeleka chakula, msaada wa kibinadamu. Na tuliongea hapa au niliongea hapa mimi mwenyewe hapa nikasema kuwa Putin kwa kweli hawezi kwenda moja kwa moja kuingia vitani kusema eti anaenda kuwasupport Hamas, awapelekee jeshi, awapelekee silaha kama Marekani alivyofanya kwenda kuisupport Israeli moja kwa moja kwa kuwapelekea madege ya kijeshi, kuwapelekea meli za kijeshi, kuwapelekea silaha, kuwapelekea risasi. Na hata hapa tumeona juzi hapa kulikuwa kumetokea shida huko Marekani kwa sababu Republican wao walikuwa, hii Republican ni chama cha Donald Trump, na Republican kuna Wayahudi wengi wamejaa huko, lakini Joe Biden yeye ni Democratic. Kwa hiyo Republican wakawa wamesema kuwa wanataka wapeleke msaada, waidhinishe msaada wa dola bilioni 16, I think ilikuwa bilioni 16 au 14, waweze kuzipeleka nchini Israeli kuweza kuisaidia Israeli. Lakini Biden akakataa, akasema mimi siwezi kusaini hiyo, na nyinyi mpaka mkubaliane na mimi bajeti yangu ya kupeleka nchini Ukraine, ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi? Ilikuwa ni dola milioni bilioni 106. Yes, ndicho ambacho Biden alikuwa anakiongea. Kwa wakawa wameshinda, lakini nafikiri wamefika kwenye makubaliano kwa sababu mwisho wa siku Ukraine inabidi isapotiwe na mwisho wa siku inabidi Israeli pia iweze kusapotiwa pia vile vile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa sasa angalia kwenye huu mgogoro unaoendelea kati ya Palestina na Israeli, mataifa makubwa yana kawaida ya kusimama upande mmoja, au viongozi wakubwa wana kawaida ya kusimama upande fulani. Na ndio maana unaona kwenye huu mgogoro huu Marekani pale tu lilipotokea kati ya Israeli na Palestina, Marekani akasema mimi moja kwa moja nasimama na nani? Nasimama na Israeli kwa sababu huyu ni mshirika wangu wa siku nyingi. Okay, Putin hakuonyesha kuwa anasimama na Hamas, lakini Putin anawasaidia Hamas indirect way. Kwa sababu ukumbuke kuwa Irani yuko vitani, anapigana na Israeli kupitia haya makundi haya ambayo ni kundi la Hezbollah, anasapoti kundi la Hezbollah, lakini Irani huyu anasapoti kundi la Hamas, lakini Irani huyu anasapoti kundi la Wahuthi kutokea huko nchini Yemen.
Na kinachoendelea sasa hivi ni hali kidogo inatisha, kwa sababu kuna namna ambavyo mambo hayaendi sawa huko. Israeli naye anaonja joto ya jiwe sasa hivi kutokea Yemen. Kutokea huko Yemen. Okay, hii nitakuja kuiongea baadaye. Lakini pointi yangu ilikuwa ni Putin sasa huyu yeye bila unafiki ameamua moja kwa moja aweze kufanya nini? Aweze kupeleka msaada wa kibinadamu hasa upande wa nini? Upande wa Gaza. Ameamua apeleke msaada wa kibinadamu Vladimir Putin, na haya madege yake haya, madege ya kijeshi haya, kaamua kupeleka moja kwa moja msaada wa kibinadamu. Kwa hiyo ukiangalia Irani ni mshirika mzuri sana wa Urusi, huyu Irani. Ukimwangalia Irani ni mshirika mzuri sana wa Vladimir Putin. Na Irani ndio anayesapoti haya makundi yanayoendeleza harakati hapa kati ya Israeli na Palestina, kwa sababu Palestina ndivyo hivyo imekuwa ikikaliwa kwa muda mrefu sana na Wayahudi, ambapo kuna mapendekezo kadha wa kadha. Okay, pendekezo mojawapo hata Vladimir Putin aliliongea. Pendekezo mojawapo Putin alikuwa anasema ili kuweze kuwa na amani paundwe taifa huru la Palestina litakalotambuliwa kama nchi na kupewa mamlaka kamili. Lakini sijui kama hili wazo la Putin wataweza kulikubali, kwa sababu Putin alisema hata Umoja wa Mataifa wenyewe pia unateswa na hizi sera za Israeli, lakini pamoja na Marekani, kwa sababu kivuruge anayevuruga haya mambo yote ni Marekani, hakuna mwingine. Marekani ndio kivuruge namba moja anayevuruga, na sijajua kwa nini, kwa sababu unajua kwake yeye vita ni biashara kwa Marekani. Marekani vita ni biashara. Na ndio maana unaona hata hapo nchini Ukraine anavyoendeleza vita. Unaona hapo nchini Ukraine namna anavyomsupport au anavyoendelea kumsupport Zelensky huyu Myahudi wa michongo michongo. Kwa sababu kwake Marekani vita ni biashara. Lakini jambo lingine au jambo la pili la vita kwa Marekani, kumbuka bado wana ile sera yao ya kudepopulate, kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye vita au kufadhili vita, usifikirie wanafadhili vita ni kwa sababu wanawapenda sana hawa wanaowafadhili, lakini mpango uliopo kwa sababu ni kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa vita vinavyotokea au vita vinavyotokea kwa mara nyingi, maanake mpango unakuwa ni huo na mpango unakuwa unafanikiwa kwa sababu nia ya Marekani. Kwa sababu kama anavyoongea hapa kuwa 1% ndio inayoongoza 99%. Na katika hii 99% iliyobaki ni 5% ndio inajaribu kuamka na kuiamsha 94% kuwa tunaongozwa na 1%, inabidi tuamke. Lakini hii 94% inaipinga 5% kuwa yenyewe haiongozwi na hiyo 1%. Kwa hiyo ni mambo ya msingi kuyazingatia. Kwa sababu vita kama vita kwao hawa ndugu zenu wao vina mambo mengi, vina mipango mingi. Vita kama vita vina, kwanza ni biashara. Okay, licha ya kusema ni biashara, lakini pia vita kwao ni kupunguza idadi ya watu. Na ndio maana unaona aliwahi kuongea Tupac Omar Shakur, kwa sasa ni hayupo duniani, lakini alikuwa mwanamuziki wa Marekani. Alisema wana pesa za kufadhili vita, lakini hawana pesa za kuwalisha masikini. Lakini nenda angalia katika hili, ni Vladimir Putin tu ndiye ambaye anawakumbuka masikini na kuwalisha masikini. Nyinyi mtakumbuka Russian African Summit ambayo ilifanyika St. Petersburg ya mwaka huu. Mtakumbuka vizuri Putin alitoa msaada kwa nchi ambazo za Kiafrika, nchi zenye njaa. Kitu hiki hiki ambacho pia anakifanya kwenda kutoa msaada kwa hawa nini Gaza, lakini kupitia mpaka wa nini, mpaka wa Misri huku, ili chakula kiweze kwenda, kwa sababu uwezo ukaenda moja kwa moja pale kwenye nini, kwenye ili hapo hilo eneo la Gaza. Kwa ni Vladimir Putin ndo anayejali na kuangalia wanyonge na kuangalia watu wenye njaa na kuwajali hao wenye njaa aweze kuwapelekea chakula. Ni Putin tu peke yake, lakini hao wengine wao ni manyang'au tu.
Hao wengine wao wako kwa ajili ya kufadhili vita, hata hawana shida na kufa kwako, hawana shida na chochote. Wao wanachoangalia ni kufadhili vita. Ndicho hiki tunachokiongea. Kwa hiyo madege haya yametua huko, yanaenda kutua huko kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupeleka msaada wa kibinadamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema Putin yuko na Palestina moja kwa moja kuwasaidia hawa watu waondokane na kile wanachokipitia. Nikushukuru sana mwana ukuu wa Mwaafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia.